Mtetezi wa haki za binadamu haruhusiwi kudai haki za binadamu kwa njia ambazo ni za kimabavu, za umwakaji damu. Huo mkataba wetu wa mtetezi wa haki za binadamu wa kimataifa umekataa kutumia njia ambazo zina umwagaji damu kudai haki za binadamu. Kwa mfano, mtu unakuja umekasirika hapo kuja kuweka bomu hapa. Si kuna watu wanafanya hivyo? Kuna watu wanaweka bomu, anataka anadhani haki zake zimevunjwa na labda na sisi hapa nakuja tuwekea bomu hapa ile wote bomu hiyo. Sasa hizo ni njia ambazo kwenye utetezi hatuziruhusu. Njia za kudai haki mojawapo ya kwanza ni kama hivi: tunapotoa taarifa kila mwaka ya kuonyesha matukio ya haki za binadamu au ya sisi wanaotoa haki za binadamu ni kule wenzetu wanachama wetu LHRC. Sisi tunatoa taarifa ya hali ya watetezi wa haki za binadamu na makundi yale ambayo ya kijamii. Hiyo ni hatua mojawapo, kwa sababu usipoonyesha kwamba kuna tatizo mahali na ukalidocument na ukalitafiti, unakuwa hujafanya kazi yako vizuri ya utetezi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo. Hatua namba mbili, hatua ya kuchukua ni kukemea, kusimama, kuwaita kama matamko hivi tumekuwa tukitoa, nadhani tumekuwa tukiwaita, tunalaani, tunakemea, tunatoa mapendekezo. Hiyo ni njia nyingine ambayo tumekuwa tukichukua ya tukishauri. Ni njia nyingine tunaandika mapendekezo. Kwa mfano swala la Ngorongoro tumeandika sana mapendekezo, tumeshauri, tumepeleka. Ni njia nyingine ambayo tunatumia sana kwenye kudai haki za binadamu. Njia nyingine ni kwenda mahakamani. Umeona kwenye taarifa zetu kuna kesi nyingi tunazipeana kwenda kudai zile kesi za kimkakati zile, kwamba tumeona kitu fulani hakijasikilizwa, sheria fulani imetengenezwa mbaya, tunakwenda mahakamani. Hiyo ni njia kabisa ambayo ipo, sheria zetu na katiba zinaruhusu kufanya hivyo. Katiba imeturuhusu ibara ya 26 kwenda mahakamani kudai haki yoyote ile ambayo tunadhani inavunjwa. Na Watanzania tumewashawishi sana, tumewajengea uwezo. Wengine wamekwenda siku hizi, unaona kesi za kwenda mahakamani kwenda kudai haki zinatumika. Ndio njia za kistaarabu hizo ambazo mtu anaweza kwenda kudai haki bila kuvunja haki ya mwingine, na ule unayemdai naye akaja pale mkaanza kujibishana pale mahakamani. Lakini njia zingine za kudai haki ni njia za kwenda kuzungumza, yani ile strategic engagement, yani kwenda kuzungumza na wale ambao wanavunja haki za binadamu, wale ambao mnadhani wanakiuka au wale ambao mnadhani wanaweza kubadilisha ile hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Ndio maana unaona watetezi wa haki za binadamu, mashirika ya haki za binadamu nchi nzima, tumekaa na viongozi wetu kuanzia rais, viongozi mbalimbali, tunakaa nao, tunawatembelea, tunawapelekea taarifa mbalimbali, tunawashawishi. Hiyo ni njia ambayo pia tunatumia. Njia nyingine ni kwenda kufanya maandamano. Maandamano ni njia inatumika sasa pale ambapo unaona kwamba hali ya kusikilizana haijakamilika au haipo kabisa, imefungwa kabisa milango ya kusikilizana, watu wanakwenda barabarani. Nimeona hata wenzetu kule Kenya wanafanya maandamano, lakini hizo ni njia ambazo zinatumika baada ya kuona kwamba milango yote mingine, njia zingine zote za kukaa chini na kushirikiana na kusikilizana inashindikana. Kwa hiyo maandamano ni njia nzuri na inaruhusiwa kikatiba ya kudai haki za binadamu, na ndio njia ambazo pengine watetezi wa haki za binadamu tunapaswa kuzitumia pale tunapoona kwamba serikali haitusikilizi, wale tunaowashawishi hawatusikilizi, au matukio ya haki za binadamu yanazidi kuwa makubwa. Nadhani hayo pamoja na mengine mengi, nadhani hizo ndio njia ambazo lakini njia zingine ndio hizo sasa, kuandika ripoti, kupeleka katika mifumo mbalimbali ya kimataifa, ya kikanda, kwenda kutoa taarifa kwenye mikutano. Mdhani mnafahamu huwa tunakwenda pia kwenye mikutano ya kimataifa, UN, New York, Geneva, kule Banjul kwenye tume, tunapeleka taarifa mbalimbali, tunakutana na serikali kule, tunawaambia ndio mmefanya moja mbili tatu, lakini tunadhani ili yatupiga, wanaanza kujibu. Nadhani UPR report huwa tunawaletea universal report ile, si mnaona eh? Huwa tunapeleka, serikali inakubali kwamba itafanyia kazi haya. Hizo ni njia za kudai haki za binadamu. Kwa hiyo nadhani, na ndio maana sisi hatukubali kabisa mtu anayetetea haki za binadamu kwa njia ambayo ni ya kuvunja sheria.